But then I think kuna mtu mwenye ako stranded somewhere. Ako stranded, anashindwa, I want to start a business na maybe anakuanga na interest ya kuuza manguo na nini na nini na nini. Mtu kama huyo unaweza muadvise aje, especially wewe, especially umekaa kwa hiyo sekta sana?
Advice naweza mpea, first of all, ni ajue mahali anataka kuuzia. Kitu ya kwanza, unaweza peleka kitu kwa duka, mtu mwingine anaweza kubali kuenda soko juu tuko na soko, open air markets, na kama ni mtu anataka kuweka kwa shop, kuna kitu specific anaweza weka kwa shop. Let's say an example, nimekuzia jezi. Jezi ni a bit expensive, above 25,000, of which hiyo jezi ukichukua upeleke soko utandike chini, hautapata kitu. Hiyo mzigo utasema ilikuwa perfect kabisa but sikupata kitu. And then kama ni kwa duka, perfect, kwa sababu hizo ni kitu unafaa kuhang, inahitaji display, so hapo utauza. Tuseme na pia kama ni mtu hajawahi uza na ako tu hapo stranded, hajaifanya kitu anything, ile kitu tunaweza muadvise sana ni anaanza na mzigo wa bei ya chini, grade 1 but ya bei ya chini, from 10,000 kushuka chini. Tuseme example, unaweza chukua kitu kama hoodie ya 10,000. Iko perfect, itakupatia pesa na inakupatia like more than a half.
More than half.
So itakupea around 17 18,000. So huyo mtu akianza biashara ako sawa.
So umenunua hoodie Umenunua beli ya 10,000, inakupatia kitu kama 17.
17.
So utoe 10,000 yako kununua.
So uko na faida around 7 or 8,000.
Seven
So mtu kama huyo umemsaidia kwa sababu ataanza hapo, but huyo mtu ukimpatia mzigo ya 30,000 na hajaingia kwa biashara, itakuwa bit challenging. Na kama anataka kuuza nguo za watoto, it is best achukue mzigo kama tuko na kamix ka watoto ka 7000, lakini tunafanya na 65. Ako ka 6500 kako na 100 pieces, 100 to 130. So kanguo kamoja anabuy na 65 shillings. So akibuy na 65 anaweza enda pale Auze na 100, na sana sana unauza na 200 na 350.
Auza na 100.
So from hapo ita cover up nguo yenye utauza so. So unakuta mtu ame in children mix unapata mara mbili ya hiyo pesa ulinunua. Unapata 13 14,000. So uko sawa.
Ndio maana watu wanapenda kuuza nguo za watoto.
So that's why watu wengi wapendi kuuza nguo za, wanasema mtumba ni mbaya. Kwa sababu pengine dealer mwenye alimpatia mzigo alikuwa hakuwa best vile. Of which anaweza kuwa ako sawa, but a mistake ifanyike. Of which wanaelewana na wanatengeneza hiyo mambo.
So like how do you kama wewe sasa, kama maybe wewe si dealer. So how do you know that you have best things to give your client?
A good example, sisi sana sana we have our label tunaita B&A. B&A, it is a good label size in market kwa sababu sisi mwenye anatuletea hizo mizigo tunajitishia direct. Tunaongea na mwenye huyo manufacturer, tunamwambia tunataka atupakie kitu of hivi na hivi na hivi. So kupata ati amepaka kitu vibaya ni ngumu. Lakini hizo kampuni zingine za hapo awali ulikuwa unakuta unanunulia mtu, pengine alipaka mzigo venye haifai, pengine alikosea, pengine the code and our code hazikupelekana vizuri. So unakuta yeye mzigo yenye ulikuwa unaambia customer aku expect hivyo, na pia mimi sikuwa na expect hivyo. Lakini nowadays sasa kama sisi kuna hiyo label, ikikuja hapo tunajua ni nini wamepaka hapo. If we want to introduce a new thing, tunaongea na wao. Anaambia hebu pack hiyo mzigo venye nimekuelezea, anapack. Halafu anaku video call, mnakata hiyo mzigo mkiwa na yeye. So unamwambia I need like that. Kama ijafurahisha, unajua itafurahisha customer wako, namwambia hiyo na hiyo toa.
Oh, hiyo hiyo toa.
So anakutolea.
So like mnanunuanga in tons or
Most of the time, like on like last week on Wednesday tulikuwa na container. Container yetu mostly huwa tunakatia hapa Nyahururu tu. In these other branches huwa tunaleta.
Oh, okay.
So unaweza kuta mimi na offroad on the same same day na offroad, our store in Meru wana offroad bado.
Oh, okay.
So the container ikifika, if kuna mtu mgeni ajai anasema ati kuna wengine wanapakia mzigo sijui wapi, I will advise siku moja yenye na huwa na post container tunafungua kesho.
It is best mtu anaenda hapo mahali tunafungua container, anaona venye container inafunguliwa, anaona venye mizigo ziko, anaweza chagua from there. Na if kama ni mtu anauza in wholesale, bado atachagua tu zake.